Aibu ni ngoma ya giza, haiko kinga. Aibu watazidi unafiki, unafiki waende motoni, wataongelea sana chizi. Chizi chizi ni nani wanaongea?
Ndugu wapendwa watazamaji wa kipindi chetu, siku ya leo tumetembelea mtaa wa Buterere na imani tuko na star wetu hapa mnamuona. Kwa majina mimi naitwa Karim Kanurei na star wetu sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Ambi Baby.
Naam, anaitwa Ambi Baby, ukipenda muite Ambira. Ambira, leo tumebahatika kukuona kwenye mji wako wa Buterere.
Naam. Naam. Naam.
Kuna maswali ambao watu wanataka kujua kuhusikana na wewe.
Sio mbaya lakini vizuri sana, inaweza kuwa ni fresh tu ambayo na mimi napenda sana mashabiki waje nitizame sana. Yeah.
Ndiyo kabisa, yaani watu wanakuonaga tu mtaani, lakini kuna life yako ambayo hawajui. Nataka siku ya leo uwafungulie kuhusikana na maisha yako. Vipi? Swali la kwanza linakuja ni hili. Vipi Ambira, unafanya kazi gani?
Kitu cha kwanza nafanya natumika kazi ya kuponsia magari barabara ya 6 namba 50. Ya ndio natumika.
Wapi hapo? Buyenzi, Buterere?
Buyenzi hapana Buterere, Buterere hamna kazi.
Nawaza mnasikia anatumika Buyenzi barabara ya 6 namba 50, anafanya kazi ya kuponse magari.
Ya.
Kitu cha pili kinakuja, swali la pili. Watu wanauliza hivi Ambira ana mke wala hana mke?
Mimi cha kwanza niko na mke Tanzania, Dar es Salaam ndio niko na mke. Najua jamii nzima waliniona kwenye Facebook, kwenye WhatsApp waliniona kama eti na mimi wakati wanitabiria kama nimekufa. Ndio maana watu wakanambia eti Ambira yuko, watu walikuwa wanalaumu sana. Mimi sijakufa, ni Mungu tu, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona kubaki uhai. Uhai namshukuru Mwenyezi Mungu kumpa pumzi na kunitabiria watu wamekufa, kumbe watu ndio wananiongezea maisha mazuri.
Asante sana. Nawaza mnamsikia Ambira, watu wamemwongelea eti amekufa, kumbe bado yupo hai. Kwa kuwa watu ambao mlikuwa mnajua kama amefariki, lakini bado yupo Ambira, bado anadunda. Swali la tatu, umetuambia una mke. Swali la tatu ni hili, una watoto wangapi?
Mimi sina mtoto hata mmoja. Kabla yangu mimi siwezi nikasema uongo wala siwezi nikasema ujanja. Mimi sina mtoto hata mmoja. Mimi niko na watoto wa kaka yangu ndio nitaba mdogo. Ila mimi sijazaa bado. Wanawake wananibaniaga, wanasikiliaga hivyo, watu wananinafikiaga sana. Watu wananinafikia, wananikia roho mbaya. Uzushi mambo mengi tu sana tu mengi. Na mimi siwezi nikategemea. Na Waswahili hawapendanagi. Waswahili wanawekeana unafiki, kuchukiana na mambo sio vizuri kwenye jamii. Watu wa Burundi, wasanii wa Burundi kuchukiana, kuwekeana mabifu sio lazima wala sio vizuri.
Pole sana, pole sana.
Yeah.
Waza mnamsikia Ambira, watu wanamwekea mabifu sana, sijui wanataka kitu gani kutoka kwake. Lakini ndugu watazamaji, uhakika mimi ninavyomjua Ambira ana kipaji sana kikubwa. Tuendelee, tunamfuatilia, tutagundua kipaji chake kikubwa zaidi. Na ndugu Ambira, kuna kitu ambacho unaweza ukawafikishia watazamaji au wafanzi wako ambao wanakufuatilia sana kila siku. Kitu gani unapenda wakusaidie zaidi?
Kitu cha kwanza wa vijana, kwanza wawe na akili. Cha pili wa vijana waache kuwa virofa, virofa sana. Kumsaidia mtu so mpaka usema uongo au kumteta mtu, wala kumsaidia mtu so kuzishia mambo ambaye sio sahihi kuwezekana hata akilini haviingii. Kwa mtu ambaye unaweza kumsaidia mtu kwa roho moja tu, Mungu akukupa roho mbili. Yaani kukupa roho mbili ndio mgeuza mwenzako mrembesha. Lakini kumsaidia mwenzako ni vizuri sana kwa Uislamu. Uislamu hauendelee kwa sababu jua maneno mengi na fitna na roho mbaya kwenye roho.
Kitu gani sasa unahitaji wakusaidie watu?
Mimi kwa watu wanisaidie. Mimi wanisaidie watu na Mwenyezi Mungu atafungilia riziki.
Kitu gani sasa unahitaji?
Ni kitu ambacho nihitaji waniuzie kwanza simu, waniuzie kwa wanioe kwanza. Wanawake wa Buterere wote wananichukia, wananikia wivu.
Sasa wako wewe tena je, na umesema uko na mke Tanzania?
Niko na mwanamke Tanzania. Kawaida sheria ya dini ni wanawake wanne. Wanne, Unaweza kujiongeza wa pili, wa tatu, wa mpaka wa nne ukapanda.
Unataka ujiongeze?
Yeah.
Naam, na imani mnamsikia jamani. Ambira anataka kwanza, kitu cha kwanza ni simu.
Naam.
Cha pili anataka muoe. Mfano Ambira, mtu akikupa simu kama hii akakwambia na kugawia simu kama hii, kitu gani cha maana unaweza ukaifanyisha simu hiyo?
Kitu cha maana cha kwanza mbele natoa kwanza shukurani. Ya pili Kwanza naomba kwanza jamii nzima nawashukuru sana. Nashukuru kwanza ndugu yangu mfadhili amenijalia kunipa simu. Simu hii nitaitumikisha, nitatia WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, nitatia Viber. Yani yoyote ambayo nitajisikia mimi nitatia. Nitatia na akaunti yangu ambayo iwe vizuri sana. Na ukinisaidia nitakushukuru sana, nitakufungulia milango ya dua. Cha kwanza kumpa mtu kitu sio kumfitini wala kumwekea mtu kibaya. Hiyo kwanza sababu mbele ya Mungu haiendi. Mwekee mwenzako nia, kama unampa mpe kitu hapa, jifiche kwenye nafsi yako, ni yako na Mungu. Nijua wanadamu sana wanaongelea kwenye mtandao. Je, mimi nikiwaachana kwenye mtandao wataniona mimi niko mbaya, wataniona kama sifai. Wakati mimi Mungu amenipa kipaji cha ubogari handsome, niko handsome, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa hicho kitu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kunipa pumzi na uhai, kila kitu duniani. Yeah.
Asante sana jamani, nafikiri mnamsikia Ambira na mnamuelewa. Sawa, mimi nimejitolea simu yangu nimemkabidhi Ambira. Yaani nimemkabidhi kwa moyo mmoja. Kuanzia leo Ambira mtamuona kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Instagram, TikTok mtamkuta Ambira yuko, si ndio?
Na ndio. Kweli.
Alafu kuna swali lingine Ambira nataka nikuulize. Vipi, unajua kwenye maisha kuna msazi, sawa? Kuna duru, kuna chizi.
Na chizi.
Wewe uko kitengo gani katika hao watu watatu? Chizi, msazi na duru.
Hiyo mwongea swali nzuri, mwongea sio vibaya mwongea. Cha kwanza watu wananiita mimi ni msazi. Cha pili watu wananiita mimi ni duru. Cha tatu watu wananiita kama mimi niko chizi.
Mchizi.
Wakati hivyo mimi simo. Cha kwanza mimi niko na akili zangu. Cha pili nashinda wanaume wote akili. Na pia niko na akili zangu timamu. Najua kizuri na kibaya, na kati najua kitu hichi kitu kitamuzi mwenzako na hichi kitu kitamshirikisha mwenzako. Cha kwanza mimi siko mwa hivyo, mimi niko na akili na wanawake wanipendi kwa sababu juu niko mzuri. Kuanzia Buterere mpaka Buyenzi.
Sasa wakupende jina huko mzuri.
Hawanipendi juu wanasikilia wivu, juu nachukana hichi Afrika sana. Juu napenda wanawasanii jamii. Ya ndio.
Ni kweli jamani, mnamsikia Ambira ni handsome boy. Alafu ni mzuri. Mnamkatalia nini bogar kama huyu? Bogar lesezo. Eh? Ambira, vipi katika wasanii wa Burundi ni msanii upi unayemkubali?
Namkubali.
Ndio.
Namkubali kwa sanii ambaye hapa Burundi na ninapenda sana nafurahia.
Ndio.
Ila nilikuwa kwanza zamani nilikuwa nampenda Lolilo.
Kwa sasa?
Lolilo nilikuwa nampenda. Kwa sasa Lolilo alikuwa anafanya beef, alikuwa anafanya nini hivyo, alikuwa ananitafuta. Haina tatizo kumtafuta mtu na kumwekea beef. Wewe utamwekea mtu beef na wakati mtu namtafuta tena na uko namna hivyo haiwezekani.
Ni kweli, ni kweli.
Na pili, Lolilo kweli nilikuwa nampenda, ni msanii mzuri, anajua kuimba. Na ule nani Olege anajua kuimba, ni wasanii wazuri hapa Burundi. Lakini hapa Burundi wasanii wenye nampenda ni hawa wawili. Ni Big Fizzo pamoja na nani na Tasbih, ndio wanampendaga.
Na Tasbi. Nini?
Tasbih.
Tasbi.
Tasbih, acho Tasbih, Tasbih.
Satbi. Oh, okay.
Tasbih.
Samahani, sawa, tuendelee.
Ndio wenye wananipenda hapa Burundi, wasanii wao wawili. Natasha ananichukia kwa sababu namshinda nyota uzuri. Yeye ananishinda tu franga. Ndio kenye nilikuwa naenda kule Dimanche, naenda Black and White, nilikuwa naenda pale kwake. Akani
Kwake black and white hao.
Black and White pale.
Ndio kwake kule.
Ndio kwake kule. Natasha anisikilia wivu kwa sababu nina nyota, najua kuwaponda watu kwa jamii nzima, kwa kuazimisha watu wasanii.
Kuna msanii mmoja nimesikia kabla hatujaanza kinani mahojiano. Kuna msanii ambao uliongelea anaitwa nani ule?
Ule wa kwanza anaitwa Lolilo.
Ule ulianza Hapana, ule kabla hatujaanza kuhojiana. Kuna msanii ambao ulikuwa unaongelea anaitwaje?
Ule anaitwa Tasbih.
Ulisema kama ni nani?
Natasha.
Kama ni J, kama ni double nini?
Double J.
Ni double J.
Double J, yeah.
Oh, okay. Sawa sawa. Ndugu watazamaji, nafikiri mnamuelewa. Kitu kikubwa hapa kimetukusanya ni kwa sababu tunataka tujue kipaji sasa kikubwa cha msanii wetu Ambira Ambi Baby.
No.
Tunasikia unakuwa unapiga hip hop sana, unachana chana unachana chana unachana chana.
Naam.
Siku ya leo tunataka uwape watu ile michano yako sasa.
Naam.
Sawa? Tupe michano. Karibu.
Kaka. Aibo ni ngoma ya giza, haiko kinga. Aibo ni ngoma ya giza, haiko kinga. Iya leo ni hatari mazee, iya leo ni hatari mazee.
Yeah.
Meza kabisa ndo zimechafuka, unajigo go go go, unajigonga, unajigo go go go, unajigonga.
Yeah. Yeah.
Utafika wanapenda, utapenda kuna pesa kwela, utapenda unapenda jiji bila, ukipenda kuma kupenda, ukipenda sana utani utaongelea, ukiongelea utapenda sana kuongea.
Yeah. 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 Yeah.
Waswahili wanaongea sana kuona bimba, wananionea wivu kwa kweli, niko mko mzuri.
Yeah. Yeah.
Waswahili wanaongea pumba tu sana, watazidi unafiki, unafiki waende motoni.
Yeah.
Wataongelea sana chizi, chizi, chizi ni nani? Wanaongea chizi. Ah, chizi ukiongea longo longo chizi. Ukipenda sana bi, ukitabasamu bi.
Yes.
Wasanii wa Burundi wanasikilia wivu juu na washinda nyota.
Yes.
Ni ukiongelea sana bizi zao. Mimi nitazidi kuzipomoa.
Yes.
Mimi nina nyota sana kubwa sana.
Yes.
Natasha unasikilia wivu. Leo unanionea gere. Black G unanionea wivu.
Yeah.
Nitawasumbua sana mimi, nitawabomoa. Mimi nitawabomoa sari yenu, mtaongea sana. Pumba zenu mnaongea sana wasanii. Mtaongelea kioo cha jamii.
Basi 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 msanii wetu. Basi. Yaani umewamaliza. Kiukweli umewamaliza.
Ya.
Hongera sana bwana Ambira.
Hongera sana.
Nipe mkono.
Ya, sana.
Ah, unaweza.
Anaweza.
Unaweza kabisa.
Ya, bwana, wasanii kawaida hawatoniweza.
Kwa sasa una miziki mingapi?
Na nilikuwa na muziki kama mini kama ile ya Miraculo. Miraculo Loves ndio alikuwa anafanyia ma TikTok, ananitia kwenye muziki wake kama ule Bukalange.
Ndio.
Ya, kwanza muziki wake inabomoa vizuri sana.
Ndio. Ah, ndugu watazamaji, kiukweli tumefurahi, tulikuwa pamoja na ndugu yetu hapa msanii Superstar Ambira.
Naam. Naam.
Kwa siku ya leo ametoka na simu tayari, amejipatia simu yake, anakwenda kuchat.
Naam.
Kwa hiyo mtafute kwenye WhatsApp, Facebook yupo.
Akani hata hapo tu.
Na napenda sana kuwashukuru watazamaji wetu wa EGM Media. Tunaomba muendelee kutufuatilia zaidi na zaidi, msikose kusubscribe.
Naam.
Tuko pamoja na star wetu Superstar Ambi Baby.
Hello, baby. I'm the baby love you.
Yes.
You guys but tomorrow charge you.
Hala.
I'm going to hello.
Yala.